Ni Sports Warm Up, kipindi ambacho kinakuletea udadavuzi wa mada mbalimbali, na leo hii tutakwenda kujadili mada ambayo inasema nafasi ya chuo katika kukuza na kuendeleza vipaji ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino. Na kuongoza kipindi ni mimi Jordan Mgoli, lakini niko na waziri wa Wizara ya Michezo ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino SAUTSO, Jesse Joseph, ambaye atakwenda kutuelezea kinagaubaga, je, chuo kina nafasi gani kwenye kukuza na kuendeleza vipaji? Waziri, habari za wakati huu bwana?
Salama.
Kwenye serikali ya wanafunzi ambayo kwenye Wizara ya Michezo iko chini yako wewe kama waziri, ningependa kufahamu kwanza mikakati ipi ambayo mko nayo kwa ajili ya kuhakikisha vipaji hivi ambavyo vinakuwa vinaonekana kwenye chuo cha Mtakatifu Agostino vinakuzwa na kuendeleza kwa ajili ya kufikia yale matarajio ambayo wale wenye vipaji wanakuwa wanayatamani kuyafikia.
Mikakati ya chuo naweza nikasema bali mikakati ya chuo pamoja na mikakati ya serikali ya wanafunzi. Mikakati ya chuo, chuo tunashirikiana nao kuanzia kwa msemaji wetu na mlezi wetu wa wanafunzi Baba D, tuko nao bega kwa bega kama wizara kuhakikisha hadi chuo kinafahamu na kinatambua kwa wanamichezo wote ambao wanatumikia chuoni hapa wanakuwa wanaangaliwa kwa jicho lingine au la tatu na kutoa taarifa pale ambapo inabidi, ili kama kuna msaada unakuwa ni moja kwa moja wa chuo. Kwenye nafasi ya chuo naweza nikaongelea kwenye michezo ambayo imejitokeza hapa karibuni. Chuo kimeshiriki kwa asilimia zake kusapoti wanafunzi ambao wanaitumikia michezo, especially ukiangalia kwenye usafiri tunaoenda nao ni na basi la chuo. Hivyo basi chuo na chenyewe kimehusika kwa asilimia fulani kusapoti wanamichezo ambao wanatumikia nyimbo Asante. Tumepewa habari kwa watu, tumepitia kwa mezi tukaenda mpaka kwa HR, nafasi chuo kikaweka mkono wake pale wa baraka. Lakini tukija kwenye upande wa serikali na wanafunzi SAUTSO 2025 chini ya Mheshimiwa Rais Paul Kashinje, Mheshimiwa yuko vizuri sana. Mheshimiwa anasema bora itembee. Yuko bega kwa bega na wanafunzi, yuko bega kwa bega na viongozi, yuko bega kwa bega na makapteni pamoja na kocha, kuhakikisha kila kinachoendelea anakijua na pia anashauri. Yupo bega kwa bega na timu kwa kuanzia mwanzo tuliweza kupata vikao baadhi tofauti tofauti, ukiachia hata na mchezo diskati hapa, Mheshimiwa Rais ameweza kupata nafasi ya kukutana na wenye sanaa na wenye vipaji pia kusikiliza na kutafuta namna gani anaweza kapushi mambo yakakasa. Hivyo serikali tuko vizuri na serikali ipo vizuri na Mheshimiwa Rais yupo sambamba na wanafunzi na wenye michezo wote kuhakikisha kwenye kila namna na kwenye kila engo wana michezo alionaye na ambaye yupo SAUTI anapata kuzingatiwa na kusaidiwa pia, na tunatambua na tunathamini uwezo wao na tunataka kuwa daraja kwa kila mwenye kipaji hapa SAUTI, awe iwe mwanzo au mwendelezo wa kila alichokianzisha au aje kuanzisha kupitia SAUTI.
Sawa. Kama taasisi kwa upande wenu nyinyi ya serikali ya wanafunzi, najua mmeingia, wako ambao walipita viongozi. Je, kwenye vikao vyenu mnapokuwa mnazungumza, ziko taasisi nyingine ambazo mnashirikiana nazo kuhakikisha kwamba mchezaji fulani labda mpira wa miguu ameonyesha kipaji, sasa huyu tuweze kumuunganisha labda na timu labda za kanda ya Ziwa hapa, kwamba Jiji ipo na vilabu vingine. Ziko taasisi ambazo tayari sasa mnashirikiana nazo kwa ajili ya kuwaunganisha hawa wachezaji ili waweze kufikia ndoto zao?
Taasisi siwezi nikaongelea sana official, lakini wapo baadhi ambao wamekuja kuleta request pia kuangalia, lakini pia hivyo hivyo naweza kuongelea kwa upande wa serikali. Serikali tumejitahidi kwenye kila platform ambayo tunaona mchezaji anaweza kaonyesha kipaji chake, tunaingia na tunaweka mkono. Ukianzia kwenye Chuo Challenge Cup, ile Chuo Challenge Cup inafanyika pale Nyamagana mjini, lakini serikali tukaona umuhimu wa kuwa na audience kubwa ambayo inaangalia vipaji pale mjini. Inawezekana sio wanafunzi tu na sio vyuo vya Mwanza tu, bali kuna watu na pia kuna viongozi wa michezo na kuna watu wengine ambao wapenda michezo na mawakala tofauti tofauti.
Ambao wanaweza kupatikana pale mjini. Lakini kwenye kila platform ambayo tunaona mwanafunzi anaweza akaonyesha uwezo na akaweza kuchukuliwa na kuangalia kwa jicho la tatu, serikali tunaweka mkono ili kuwezesha wanafunzi wawe. Especially iliyopita pia tumeweza kushirikiana na hoteli hapo Bonanza na tukafanikiwa Sauti kuchukua. Pia ni platform ambazo tunaona mwanafunzi anaweza akaonekana na akaonyesha kitu ambacho alichonacho, ikimbidi watu waweze kumwangalia kwa jicho jingine na kuendeleza career yake.
Miongoni mwa changamoto kubwa ambayo imekuwa ikikumba chuo hichi ni soka, udhaifu kwenye soka la wanawake. Hili wewe kama waziri wa michezo mwenye dhamana unalizungumzia vipi na mikakati ipi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuendeleza si tu soka, michezo kwa upande wa wanawake? Tunaona kwa upande wa wanaume wanafanya vizuri sana. Timu ya Sauti FC imekuwa ikishiriki michuano ya Chuo Challenge Cup na michuano mingine, lakini bado hatuoni nguvu hiyo ambayo inawekwa kwa wanaume inawekwa sawasawa na kwa wanamama ama wadada. Je, mikakati ya wizara yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wadada pia nao wanajitokeza na kuonyesha vile vipaji vyao kwenye ile michezo ambayo walikuwa wanaitamani ipoje?
Naweza kaliongelea hilo. Serikali tuko vizuri, na kwenye upande huo inawezekana pia taarifa haijawa wazi zaidi, lakini serikali tunaweza tukaliongelea kwa upande gani. Ukitembelea mida ya jioni pale uwanja wetu wa Odinga pale kuna mazoezi yanaendelea, utakuta pale timu ya wanawake inaendelea kufanya mazoezi, na hiyo timu ndio imeweza kupatiwa mechi tofauti tofauti na kusafiri pia na timu tofauti sehemu tofauti tofauti. Iliweza kwenda Sengerema pia ikacheza kule mchezo, lakini idadi na watu tunajitahidi kuongeza na kuongeza chachu kwa watu waujue zaidi na waupende zaidi. Inawezekana kuna mwanafunzi wa kike anaogopa ile hajiamini, lakini tunatamani timu iwe kubwa zaidi na watu waijue kuwa Sauti tuna timu ambayo ya wanawake. Kwa upande wa wanawake timu ipo na inafanya vizuri na imepata mechi kadhaa takriban 4 mpaka sasa hivi, lakini tunatamani uwe kuna ukanda mkubwa sana wa wanawake kujitokeza kuna kujoin kwenye hiyo timu. Asante.
Huyo ni Jesse Joseph, waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Michezo, ambaye tuko naye hapa na tunazungumza naye kuhusu mada ambayo inasema nafasi ya chuo kwenye kuendeleza na kukuza vipaji ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino. Waziri, tukimalizia tu, ni changamoto zipi sasa ambazo mnakutana nazo kwenye kukuza na kuendeleza vipaji? Unajua vijana hawa wanajiita Gen Z wamekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili. Ukiachana na kwamba wana vipaji, lakini kuna masuala mengine nyuma ambayo yanakuwa yanawafanya labda asiweze kufikia zile ndoto zao. Ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo kwa ajili ya kuhakikisha hawa vijana ambao wanaonyesha vipaji kwenye anafikia ile ndoto ambayo anafanya itamani?
Changamoto zipo kwa sababu sisi ni taasisi, hivyo tunajitahidi kufuata kila mamlaka yanayokuwepo, na ukiangalia kwenye michezo mwanafunzi inabidi abalance masomo na michezo, si eti? Lakini changamoto kubwa ambayo wizara tumepata mpaka sasa hivi ni especially kulikuwa kuna michezo na mashindano, kupata ruhusa kwa watu wote. Kuna sehemu nyingine wanafunzi wanapewa changamoto sana, vikwazo, ndio maana inakuwa asilimia chache na ule moyo wa kushiriki kwenye michezo tofauti tofauti inashindikana. Kuna muda atatokea, kuna mwingine hatatokea, lakini serikali tumejipanga kuhakikisha tunatafuta, yani tunaanza kupambana kabla ya kitu hakijatokea, na kikitokea tuko bega kwa bega na wenyewe ili kufanya tatizo lipungue au tulisaidie kwa ujumla. Lakini hiyo ni changamoto ya tiba pamoja na vitu ambavyo vinaendelea kwenye taasisi ya shule yetu. Lakini naweza nikaongelea kwenye upande mwingine, pointi nyingine, changamoto pia ambayo wanamichezo wanakutana nayo ni sapoti kutoka kwa wenzao. Ukiangazia wale wanafunzi wanajitolea kuwakilisha nembo ya Sauti, lakini sapoti kwenye michezo tofauti tofauti, lakini sapoti imekuwa ni ndogo sana. Tuna hiyo ratiba tofauti tofauti zinatoka, lakini namna ya majitoleo ya wanafunzi kuangalia vipaji vilivyoko Sauti ni ndogo sana kulinganisha na population ambayo tuliopo Sauti. Sauti tuna takriban wanafunzi 1300 na kuendelea mbele kama sikosei, lakini ukija kwenye swala la michezo na wanaojitokeza ni asilimia ndogo, inamaanisha hata asilimia 10 au 20.
Lakini serikali inajitahidi kuhimiza waje kuangalia wanasauti na watu wenye vipaji. Ikitokea mashindano, ikitokea mechi, ikitokea jambo lolote linalohusisha michezo, basi tunawakaribisha wanasauti waje kuangalia watu wenye vipaji. Inawapa motisha na kujua vipaji vyao vinathaminiwa na watu wanaona.
So, wasanii ya ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino wako wengi, lakini hakuna ile nguvu kubwa ambayo wanapewa. Kwa hiyo hii ni wizara yako, wizara ya michezo ikihusisha pia na burudani. Mnawekeza kiasi gani kwa wasanii kwa ajili ya kuhakikisha na wenyewe pia wanachipuka na kufikia kule ambapo wanatamani kufika?
Ndio, asante. Naweza nikaliongelea hilo kwa wasanii wote wa sauti na watu wenye vipaji. Pia umesahau pia kuangazia kuna watu wanaitwa models ya
Mamisi pia.
Mamisi pia ni wana nafasi kubwa sana katika sauti na tunatambua hili, na ndio maana ninapoanza mara ya kwanza niliweza kuangazia kuwa Mheshimiwa Rais aliweza kupata kikao nao hapa ni Jumatano iliyopita, aliweza kupata kikao nao na kujua ni namna gani na mikakati gani ambayo tutaweka ili tuwasaidie na kipi wanataka kitu tufanye mwaka huu. Kwa kuangazia hivyo, serikali tumejipanga na tutahakikisha engo yao inaangaliwa kwa ukubwa zaidi, na ndio maana tukakaa nao kikao, kitu gani tuwani. Sisi kama wizara tuna malengo na sisi kama serikali chini ya Mheshimiwa Rais anawatambua na ana malengo nao, lakini tuliangazia ni kitu gani tuadi kwenye kile ambacho tulikuwa tumekilenga sisi kwao. Kwa hiyo hivyo tupo nao na tuna na soon mambo yatakaa sawa na mtashuhudia, kwa sababu sauti ni kubwa na kila kinachoendelea kinaonekana machoni mwa watu, hivyo ni ukao wa kusubiria.
Sawa, au ukiachana na waziri wa mikakati ipi ambayo wao wanaiweka kwa ajili ya kuendeleza vile vipaji ambako vinaonekana ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino?
Kwa jina naitwa ndugu Mbonde Kizito, ni msaidizi katika ofisi ya mlezi wa wanafunzi, na mimi huwa nadili na michezo mbalimbali hapa chuoni Sauti. Kwa hiyo asilimia kubwa wanafunzi wote kwenye michezo na michezo mbalimbali na wasimamia. Kuaga na michezo mbalimbali kama mipira, kwenye mpira wa football, mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu na kunakuwa na mashindano mbalimbali ambayo katika mashindano hayo wanafunzi wanashindanishwa ili kuweza kupata cream, tunasema ile cream ya ni wachezaji wa timu ya chuo katika michezo yote hiyo minne, hiyo mpira wa pete, mpira wa miguu, mpira wa mikono na mpira wa kikapu. Katika tukiwa tunapata wachezaji katika hizo timu, asilimia kubwa baadhi ya wachezaji wanaweza wakiwa labda wamemaliza chuo, kwa asilimia kubwa wengine wanakwenda kujiendeleza kwenye michezo mbalimbali, wengine ingawa wanaweza kawa bado wako hapa chuoni, wanaenda kushiriki kwenye michezo mbalimbali nje na ya chuo. Kwa mfano kwenye netball kuna wachezaji wao wanachukuliwa wanaenda kucheza Taifa Cup, hiyo inacheza kitaifa, kimkoa, wengine wanaweza kukodishwa kwenye mashirika kuchezea huko, na mpira wa miguu nao unaenda hivyo hivyo. Vile vile nasema hivi michezo ni afya, na unaposhiriki katika michezo mbalimbali unaifanya akili yako ifanye kazi kwa uharaka kuliko unasema utakaa nyumbani. Kwa hiyo nawasa sana vijana wanafunzi hawa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wajiendelee kujiingiza katika michezo mbalimbali ambayo inafanyika hapa chuoni kuanzia ngazi ya darasa mpaka ngazi ya program, hadi tuseme faculty na naenda mpaka kwenye timu ya chuo. Nafikiri yao itawajenga vizuri na itawafanya kuwa na uwezo wa kufikiri vizuri kutokana na michezo hiyo wanayoifanya na uwezo kuipa mwili mazoezi.
Basi Naam, huyu alikuwa ni mlezi wa wanafunzi ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino ambaye naye ameeleza ni mikakati ipi wao kama uongozi wa chuo wanaiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendeleza vipaji ambavyo vinapatikana ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino. Na kufikia hapa hatuna la ziada. Mko nami Jordan Mgole ambaye nilikuongozea Sports Warm kwa Jumatatu ya leo. Nilikuwa na mgeni wangu Jesse Joseph ambaye ni waziri mwenye dhamana ya michezo ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino.
Tukutane wakati mwingine, endelea kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kama SauTV kwenye mitandao yote Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok.
2, 4, 4.